Diwani katika bunge la kaunti ya Bomet walilazimika kusitisha kikao baada ya kutofautiana na msimamo wa spika wa bunge la kaunti kuhusiana na swala la kumng'atua kiongozi wa walio wengi kwenye bunge hilo. Ernest Rotich, mwakilishi wadi wa Mogogosiek, alielezea kustaajabishwa kwake kuona spika wa bunge hilo akisoma maelezo ya mkutano ambao haukuwa umefanyika. Ni jambo ambalo limeungwa mkono na Vincent Katam akisema uongozi katika bunge hilo umeingia kwenye makubaliano na serikali ya kaunti kukandamiza haki za wakazi wa kaunti hiyo. Wawakilishi wadi wakikubaliana hapo awali kumwondoa Paul Kiruo kwenye nafasi ya kiongozi wa walio wengi, huku wakitaka Nathan Kibet kuichukua nafasi yake.
This position of majority leader and other positions, including the minority, the majority whip, are positions of the party, and the party have the final say. So if the members are say that they don't have confidence in a majority leader, it is the members to vote and remove the person. And as I said, members sat yesterday, they vote and they removed Honorable Paul Kirui and replaced with Honorable Nathan.
The kind of leadership that we have in the assembly has gone to bed with the executive and leaving out the residents of Bomet and also the resources of Bomet to be stolen left, right and center.
I don't know what became of our speaker. In his own wisdom and understanding, he chose to use the minutes that were signed and cooked in the assembly chamber boardroom by some MCAs who we know their stand. And we must speak this strongly. Mr. Speaker, Sir Cosmas, you are under our watch. You cannot perpetrate impunity at the expense of other leaders who mean good to this county and this county.
Mwakilishi wa kike wa kaunti ya Makueni.